Kwa bahati mbaya mtoto akawa amenifariki akiwa mgongoni, nimempakata. Basi nikaamua kuja naye hivyo hivyo, maana sikuwa na namna yoyote. Nimefika hapa Musoma, nikawa nimepokelewa na wifi yangu. Nilipopokelewa na wifi yangu, tumekuja tumefika hayo maeneo ya hapo hivi, si mbali sana na hapa nyumbani. Nikahisi uzito unakuwa chini, nikawa nimemwambia wifi yangu, wifi yangu, mbona mtoto uzito unarudi chini? Basi wifi yangu akawa amemwangalia akasemaje, amekakamaa tu. Tumefika hapa nyumbani, nikawa nimemshusha yule mtoto. Hasa nilivyomshusha yule mtoto akiwa anampokea, ndo ghafla akawa amenywea, akawa amempeleka chumbani kwa mama. Amefikisha chumbani kwa mama, mama anamfunua ndo anakuta ni jiwe.
Huyu mwingine amempakata, nikapakata yule mkubwa. Tukachukua bajaji mpaka hapa. Tulipofika hapa hivi nikashuka tena nikamwangalia mtoto. Nikamsaidia, nikamwambia hivi huyu mkubwa ngoja nimshikilie mkono maana ana mtoto wa miaka 3. Nilipofika hapa hivi wakasema hivi msiwaingize chumba hicho kimoja wawili mapacha. Wa kike huyu ambaye ni mzima aingie kule na mama yake. Huyu marehemu mimi ndo nimbebe nimpeleke kitandani kwa mama. Nikambeba kabisa, nimempakata hivi ni mtoto. Alipofika tu hivi mikononi akasinyaa. Akawa kitu kama vile kigumu, mimi nikabeba hivyo hivyo nikampelekea mama kitandani. Mama alipofika kitandani akasema sasa ngoja nimuone. Alipomfunua hivi akakutana na jiwe. Yaani mimi hata siamini macho yangu.
Mama, kuna mama yeyote ambaye anaweza
Na alipofika hapa Musoma akachukua bodaboda au bajaji kumleta hapa kwa wazazi wake. Alipofika hapa ameshangaa kwamba yule mtoto ambaye alikuwa ni mgonjwa baada ya kumtoa kutoka mgongoni akakuta kwamba ni jiwe, na jiwe tumeliona ni kajiwe kadogo tu saizi hii hapa. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anashangaa, lakini tumeanza, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchunguza. Cha haraka haraka tuliomba kadi za kliniki za hao watoto wawili. Tumepata kadi moja ya huyu mtoto ambaye tumemwona, yule mtoto mwingine kadi yake bado haijapatikana. Kwa hiyo maamuzi ambayo tumeyafanya sasa, tuendelee kuwasiliana na kule alikojifungulia tupate uhakika kama kweli alijifungua watoto hao wawili. Lakini pia hilo linalosemekana ni jiwe, vyombo vyetu vimelichukua, vimekwenda kufanya uchunguzi pamoja na uchunguzi wa mama na maelezo zaidi. Baada hapo tukipata taarifa ya kina, tutakuja tutawatangazia wananchi kwamba ni kitu gani hasa kimetokea. Tuwaombe tu wananchi waendelee na shughuli zao.